Gentlemen, hit them up with this one.
Wakati dunia nzima kwa sasa ikifuatilia kwa ukaribu sana kile ambacho kinaendelea kwa Ukraine tangu Februari 23 Russia kuvamia katika nchi hiyo na mambo mengi kuweza kujitokeza. Sasa kuna hii taarifa mpya ambayo imeweza kuwashtua wengi na hii imeweza kupokelewa in a positive way, na hii inatoka kwa mrembo aitwaye Anastasia Lena aliyekuwa Miss Ukraine. Huyu alikuwa Miss ambaye aliliwakilisha taifa hilo katika mashindano yaitwayo Miss Grand International Beauty mwaka 2015. Sasa taarifa za sasa zinasema kwamba mrembo huyu ama aliyekuwa Miss huyu ameweza kujiunga na jeshi la taifa lake la Ukraine kuweza kulipambania taifa lake. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye wafuasi zaidi ya 100,000 aliposti picha hizi zikimuonesha kwa katika mavazi ya jeshi pamoja na silaha ya kivita na kisha kusindikiza na caption isemayo, kila mmoja ambaye atataka kuvuka mipaka ya Ukraine kwa lengo la kutuvamia basi lazima auawe. Hiyo ni post ambayo aliweka over the weekend siku ya Jumamosi, na hakuishia hapo, pia akaja kuweka posti nyingine kupitia kwenye ukurasa huo wa Instagram via Insta story na kusema hivi: sisi kama jeshi la taifa la Ukraine tunaolipambania taifa letu, inabidi na NATO pia waweze kuungana na sisi. Hakuishia hapo, kupitia hapo hapo Insta story akaweka video ikimuonesha rais wa Ukraine aitwaye Volodymyr Zelensky akiwa na jeshi lake tayari kupambana. Kuna posti nyingine hapo hapo Insta story akaja kutoa kama ushauri hivi kwa wa Ukraine ya kwamba it's better kwa sasa hivi kutoa saini zote za barabarani ili iwe ngumu kwa wanajeshi wa Russia watakapokuwa wakitaka kuingia katika maeneo yao kuweza kuwapa ugumu. Ukiachana kwamba Lena alikuwa ni Miss kwa mwaka 2015 katika taifa lake la Ukraine, lakini pia profile yake inasema huyu aligraduate kama Marketing and Management katika chuo kitwacho Slavistic huko Kiev, na pia zamani alikuwa akifanya kazi kama model na PR manager huko Turkey. Na sio hivyo tu, amewahi kufanya kazi na makampuni mbalimbali makubwa kwa Ukraine na nje ya taifa hilo kama mtafsiri wa lugha, kwani anafahamu lugha zaidi ya 5. Huyo ni Anastasia Lena aliyekuwa Miss Ukraine kwa mwaka 2015 ambaye kwa sasa ameweza kuzua gumzo, kila mmoja akimzungumzia katika engo yake, wengi wakivutiwa sana na hili kwa ujasiri wake ya kwamba licha ya kwamba ni mrembo lakini ameamua kuvaa gwanda na kuingia vitani kulipambania taifa lake. Una kipi cha kusema juu ya hili? Shusha comment yako na kila kitu kiwe safi. Tutadhani Sofia Mwanza is me and my Jan Man.